Baitu zaujia, nyumba ya ndoa ni nyumba ya mahaba na mawadda, ni nyumba ya mahaba na mawadda, sio nyumba ya makesi. Sisi tumegeuza nyumba zetu za ndoa zimekuwa ni mahakama, kesi haziishi, kila mmoja ataka haki yake. Hujanitimizia hili, hujanifanyia lile, hujanipeleka kule. Sio hiyo. Nyumba ya ndoa haitakikani kuwa hivyo. Na ndo mmoja katika maulama akasema mwanadamu ni jins, sawa ni mwanamume au ni mwanamke. Jins, eh? Ni harufu tatu, jim nun sin. Asema jinsi ya mwanamume na jinsi ya mwanamke, hizi jinsi mbili zikipambana katika maisha ya ndoa, imma zitaleta nasj, kutakuwa na muoano mzuri, watakaa kwa kupendana, ama ikiwa hazikwenda vizuri, kukakosekana mahaba na mawadda, itageuka itakuwa ni sijin. Harufu zile zile, kuna ilotangulia na ilochelewa. Badala ya jins inakuwa ni sijin, inakuwa ni jela. Hakuna raha yoyote katika ndoa kama hiyo, bali mbaya zaidi inaweza kugeuka ikawa najis, ikawa sasa najisi haswa, hakuna dhiki tupo katika maisha kama yale. Kwa hivyo baitu zaujia yataka mahaba. Hivi ndivyo alivyoishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mke wake. Hakuna mtu ambaye kwamba watu wakizungumzia sijui kina Kaisi na Laila, sijui kina Romeo na Juliet, sijui kina nani, wote hao hawajafika hata robo ya robo ya mahaba aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ambaye kwamba kiadhihirisha kwa wake zake. Wala si upungufu unapomzungumzia mtume kama mwenye kupenda, hakuna mapungufu yoyote. Yeye ndo kiigizo chetu, lazima tupe mfano. Kwa hivyo mpende mkeo, mpende kwa daraja ya juu, bali ukiweza hata kudhihirisha mahaba yako kwake nje kama alivyodhihirisha Rasulullah, dhihirisha, wala hakuna aibu yoyote.